Tumefanya hili kwa sababu ni muhimu kuwaenzi wenzetu ambao wamefanikiwa katika nyanja na tasnia mbalimbali, iwe kama kumbukizi na pia iwe ni kichocheo kwa watunzi kama yeye wa baadaye. Sababu kubwa ya kumwenzi Ken Walibora ni kwamba aliwahi kufundisha hapa na pia ni mzaliwa wa Bungoma kabla ya kuhamia Trans Nzoia. Tuna imani kwamba kutokana na uamuzi huo tutaweza kupata mafanikio mengine kama vile kuanzisha kitengo katika maktaba yetu kitakachohifadhi kazi zake na kazi ambazo watu wameandika kumhusu. Tumeamua leo kwamba mwaka ujao wakati wa sherehe kama hii tutachapisha kitabu kimoja ama hata viwili tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Kisii. Pamoja na hayo, kama chuo tumeamua kwamba tutafadhili wanafunzi wawili watakaosomea shahada ya uzamifu au masters na pia shahada ya uzamifu au PhD katika masuala ya Ken Walibora ama kazi zinazomhusu Ken Walibora. Na jambo ambalo tumesisitiza ni kwamba kazi hizi zisiwe kazi za kawaida za kuangalia masuala maudhui kama vile nafasi ya wanawake. Kazi hizi lazima zizame kwenye uketo wa fikra za Walibora na hasa falsafa yake katika maisha. Na ndiyo sababu tumemwalika msomi maarufu sana mwenye hadhi kubwa ya kimataifa Profesa Fikeni Senkoro kama mtoa mada mkuu katika hafla hii.